Nikaona washindi waliomshinda mnyama na sanamu yake kando ya bahari ya kioo, wakiwa na vinubi walivyopewa na Mungu, wafurahia ukombozi. Je, utaimba wimbo wa ushindi tukiwa naye Yesu uko juu mbinguni? Kisha nikaona washindi waliomshinda mnyama na sanamu yake kando ya bahari ya kioo, wakiwa na vinubi walivyopewa na Mungu, wafurahia ukombozi. Je, utaimba wimbo wa ushindi tukiwa naye Yesu uko juu mbinguni? Wote ule watasifu na kushangilia wakiwa na Yesu, wakipiga vinubi mbele za Mungu kwa furaha. Je, utakuwepo ndugu? Kando ya bahari twamtukuza Mungu, machozi yote yatafutwa pale. Wote ule watasifu na kushangilia wakiwa na Yesu, wakipiga vinubi mbele za Mungu kwa furaha. Je, utakuwepo ndugu? Kando ya bahari twamtukuza Mungu, machozi yote yatafutwa pale. Mbele za Mungu mwenye enzi nikaona malaika wenye mavazi safi, vifuani mwao ni dhahabu, mavazi yapendezayo kwa watakaoshinda. Tukaze mwendo wasafiri, furaha ya ajabu tukifika, tukiuimba wimbo wa Mwana Kondoo. Mbele za Mungu mwenye enzi nikaona malaika wenye mavazi safi, vifuani mwao ni dhahabu, mavazi yapendezayo kwa watakaoshinda. Tukaze mwendo wasafiri, furaha ya ajabu tukifika, tukiuimba wimbo wa Mwana Kondoo. Wote ule watasifu na kushangilia wakiwa na Yesu, wakipiga vinubi mbele za Mungu kwa furaha. Je, utakuwepo ndugu? Kando ya bahari twamtukuza Mungu, machozi yote yatafutwa pale. Wote ule watasifu na kushangilia wakiwa na Yesu, wakipiga vinubi mbele za Mungu kwa furaha. Je, utakuwepo ndugu? Kando ya bahari twamtukuza Mungu, machozi yote yatafutwa pale. Wote ule watasifu na kushangilia wakiwa na Yesu, wakipiga vinubi mbele za Mungu kwa furaha. Je, utakuwepo ndugu? Kando ya bahari twamtukuza Mungu, machozi yote yatafutwa pale. Wote ule watasifu na kushangilia wakiwa na Yesu, wakipiga vinubi mbele za Mungu kwa furaha. Je, utakuwepo ndugu? Kando ya bahari twamtukuza Mungu, machozi yote yatafutwa pale. Katikati ya giza na changamoto za maisha, mtazame Yeye ndiye tumaini. Mchao kwa imani na kumtumainia Bwana hawatatikisika. Bwana huwalinda mwenyewe.
Nini kitakachonitenga na Yesu wangu huyu? Je, ni kupata ya dunia? Nilikuja bila kitu, nimejifunza kupata hata kukosa pia. Lolote likinipata, tamtazama Yesu.
Katikati ya giza na changamoto za maisha, mtazame Mwokozi, yeye ndiye tumaini. Mchao kwa imani na kumtumainia Bwana hawatatikisika. Bwana huwalinda mwenyewe. Katikati ya giza na changamoto za maisha, mtazame Mwokozi, yeye ndiye tumaini. Mchao kwa imani na kumtumainia Bwana hawatatikisika. Bwana huwalinda mwenyewe.
Nilipita kwenye giza la majaribu mengi, uso wangu ulitanda machozi na huzuni. Nilikata tamaa, nikaona siwezi tena, lakini Yesu wa huruma akaniinua tena.
Katikati ya giza na changamoto za maisha, mtazame Mwokozi, yeye ndiye tumaini. Mchao kwa imani na kumtumainia Bwana hawatatikisika. Bwana huwalinda mwenyewe. Katikati ya giza na changamoto za maisha, mtazame Mwokozi, yeye ndiye Kwa imani na kumtumainia Bwana hawatatikisika. Bwana huwalinda mwenyewe.
Alikutana na Yesu kwenye kisima kile, yule mama Msamaria akashangaa sana. Yesu akamwambia mambo yake yote. Yule mama akasema, umeyajuaje? Inavyoonekana wewe ni Masihi. Mama akakimbia kualika watu. Husika, husika, husika. Mfano wa mama twaona. Aha, hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona. Matokeo yake kwa masaa machache katika ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Husika, husika, husika. Mfano wa mama twaona. Aha, hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona. Matokeo yake kwa masaa machache katika ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Kitendea kazi gani haunacho rafiki, ili uingie kazi ni uambie watu, au unasubiri upewe semina, au pia upate mafunzo maalumu, japo hayo muhimu, ila utambue waweza anza kazi kwa ushuhuda tu. Husika, husika, husika. Mfano wa mama twaona. Aha, hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona. Matokeo yake kwa masaa machache katika ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Husika, husika, husika. Mfano wa mama twaona. Aha, hakupata mafunzo ya kuhubiri, ila aliondoka muda huo akawaambia watu aliyemuona. Matokeo yake kwa masaa machache katika ule mji wote Samaria wakaja kumsikiliza Masihi. Wito unatolewa ujihusishe, wito unatolewa ujihusishe, wito unatolewa ujihusishe, wito unatolewa ujihusishe.
Wote wakiwa wametazamana, Akiwa juu msalabani, huku umati mkubwa ukiwazomea na kuwadhihaki. Ndipo yule mwizi akakumbuka matendo makuu Yesu aliyoyatenda duniani, akagundua hii ni fursa, akainua sauti yake akisema kwamba Bwana unikumbuke siku utakaporudi. Wote wakiwa wametazamana, wakiwa juu msalabani, huku umati mkubwa ukiwazomea na kuwadhihaki. Ndipo yule mwizi akakumbuka matendo makuu Yesu aliyoyatenda duniani, akagundua hii ni fursa, akainua sauti yake akisema kwamba Bwana unikumbuke siku utakaporudi. Hata kama uko katika kingo za mwisho, usiwe na shaka, Yesu yu nawe. Amini nakwambia, utakuwa nami. Yesu kamwambia, hata na wewe ukipata nafasi ya kuongea na Yesu, sema naye kwa dhati, nawe hautabaki kamwe kama ulivyo. Amini nakwambia, utakuwa nami. Yesu kamwambia, hata na wewe ukipata nafasi ya kuongea na Yesu, sema naye kwa dhati, nawe hautabaki kamwe kama ulivyo. Tupo katika nyakati za mwisho, nyakati za kujipambanua, na ijulikane wewe ni wa Mungu au upo kwa Shetani. Onyesha msimamo wako ndugu, kumbuka matendo Yesu aliyoyatenda kwako ndugu, kisha upige parapanda, tangaza habari njema ya ufalme wa mbinguni, watu wamjue Mwokozi, wapate wokovu. Tupo katika nyakati za mwisho, nyakati za kujipambanua, na ijulikane wewe ni wa Mungu au uko kwa Shetani. Onyesha msimamo wako ndugu, kumbuka matendo Yesu aliyoyatenda kwako ndugu, kisha upige parapanda, tangaza habari njema ya ufalme wa mbinguni, watu wamjue Mwokozi, wapate wokovu. Hata kama uko katika kingo za mwisho, usiwe na shaka, Yesu yu nawe. Amini nakwambia, utakuwa nami. Yesu kamwambia, hata na wewe ukipata nafasi ya kuongea na Yesu, sema naye kwa dhati, nawe hautabaki kamwe kama ulivyo. Amini nakwambia, utakuwa nami.
Mwambia hata na wewe ukipata nafasi ya kuongea na Yesu, sema naye kwa dhati, hautabaki kamwe kama ulivyo. Amini nakwambia, utakuwa nami. Yesu kamwambia, hata na wewe ukipata nafasi ya kuongea na Yesu, sema naye kwa dhati, hautabaki kamwe kama ulivyo. Musa, nenda uwatoe watu wangu huko Misri, uwapeleke kwenye ile nchi niliyowapa baba zenu. Jina langu mimi niko ambaye niko, nitakuwa nanyi hadi kule mwisho wa safari. Musa, nenda uwatoe watu wangu huko Misri, uwapeleke kwenye ile nchi niliyowapa baba zenu. Jina langu mimi niko ambaye niko, nitakuwa nanyi hadi kule mwisho wa safari. Bwana ni kama ngurumo ya simba, aliwakimbiza maadui zetu. Ukuta wa Yeriko ulijengwa imara, uliangushwa chini chini. Mungu akiwaongoza wana wa Israeli, Ogu aliangamizwa. Nani atasimama na wana wa Mungu afanye vita nao? Mungu akiwa upande wetu, nani atasimama nasi? Bwana ni kama ngurumo ya simba, aliwakimbiza maadui zetu. Ukuta wa Yeriko ulijengwa imara, uliangushwa chini chini. Mungu akiwaongoza wana wa Israeli, Ogu aliangamizwa. Nani atasimama na wana wa Mungu afanye vita nao? Mungu akiwa upande wetu, nani atasimama nasi? Nitasema nini kule ili watu wasikie na kuamini neno lako Bwana, kwamba wewe umenituma. Musa, nenda, niko nawe, mimi ni Mungu, kwa mkono wangu wenye nguvu atawaruhusu. Nitasema nini kule ili watu wasikie na kuamini neno lako Bwana, kwamba wewe umenituma. Musa, nenda, niko nawe, mimi ni Mungu, kwa mkono wangu wenye nguvu atawaruhusu. Bwana ni kama ngurumo ya simba, aliwakimbiza maadui zetu. Ukuta wa Yeriko ulijengwa imara, uliangushwa chini chini. Mungu akiwaongoza wana wa Israeli, Ogu aliangamizwa. Nani atasimama na wana wa Mungu Afanye vita nao? Mungu akiwa upande wetu, nani atasimama nasi? Bwana ni kama ngurumo ya simba, aliwakimbiza maadui zetu. Ukuta wa Yeriko ulijengwa imara, uliangushwa chini chini. Mungu akiwaongoza wana wa Israeli, Ogu aliangamizwa. Nani atasimama na wana wa Mungu afanye vita nao? Mungu akiwa upande wetu, nani atasimama nasi? Bwana ni kama ngurumo ya simba, aliwakimbiza maadui zetu. Ukuta wa Yeriko ulijengwa imara, uliangushwa chini chini. Mungu akiwaongoza wana wa Israeli, Ogu aliangamizwa. Nani atasimama na wana wa Mungu afanye vita nao? Mungu akiwa upande wetu, nani atasimama nasi?
Mfalme kaota ndoto ambayo aliisahau, kamtafuta ni nani atakayemkumbusha na aeleze maana. Mtu wa Mungu Danieli kaifasiri ndoto ile, ndoto ya sanamu kubwa iliyotengenezwa kwa madini mbalimbali. Oh, sanamu hii inaeleza historia yote ya ulimwengu, unakotoka na uendako, mwanzo wake, tawala zote na mwisho wake, na hata sasa wapi tulipofikia. Madini mbalimbali yalitengeneza sanamu ile kuwakilisha tawala mbalimbali. Kichwa ni dhahabu, kifua na mikono vyote ni vya fedha, tumbo na viuno vyote ni vya shaba, miguu ni ya chuma.
Nyayo,
Nyayo za miguu yake ni chuma na udongo visivyoshikamana, vyatengeneza nyayo za sanamu.
hizo nyayo, jiwe, jiwe, jiwe
Jiwe lililochongwa pasipo mikono ya mwanadamu likaipiga sanamu ile yote na kuanguka.
yote, jiwe hilo ni Yesu Kristo, liliponda ponda tawala zote.
Hakikusalia kitu chochote katika sanamu ile kilichoonekana katika ndoto ya mfalme.
Tawala hizi hazitadumu milele, oh, zitakomeshwa na kutupwa mbali mbali sana.
Zitakomeshwa. Na jiwe kubwa
Oh, utabakia
mfalme moja
wa Yesu Kristo.
milele yote,
Chagua leo
uwe na Yesu.
rafiki yangu, tawala hizi hazitadumu milele, zitakomeshwa na kutupwa mbali mbali sana.
Zitakomeshwa. Na jiwe kubwa
Oh, utabakia
mfalme moja
wa Yesu Kristo.
milele yote,
Chagua leo
uwe na Yesu.
dhahabu ile,
Dhahabu ile huwakilisha utawala Babeli, fedha nayo ni wa Amedi na Uajemi, Wayunani huwakilishwa na hiyo shaba, na chuma nayo ni utawala wa Rumi.
fedha nayo Wayunani, chuma hiyo Nyayo zake,
Nyayo za miguu yake ni utawala ulio
utawala wa Rumi,
utawala wa chuma na udongo ndio mwisho.
Wajaribu kila siku kwa vikao vingi, Haiwezekani.
Wajaribu lakini hilo linashindikana. Maana chuma na udongo havitashikamana.
Tawala hizi hazitadumu milele, zitakomeshwa na kutupwa mbali na Yesu Kristo utabakia.
Zitakomeshwa,
Wa Yesu Kristo, chagua leo
uwe na Yesu.
Rafiki yangu, tawala hizi hazitadumu milele, zitakomeshwa na kutupwa mbali na Yesu Kristo utabakia.
Zitakomeshwa,
Ufalme wa Yesu Kristo, chagua leo
uwe na Yesu
milele.
Asubuhi hiyo fahari rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu, tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu, tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Ninawaza kutano hilo ajabu litakaloanzia angani juu, mataifa mamia na kwa maelfu wakutana angani juu, jeshi kubwa hakuna hesabu yake, tukimlaki Bwana mawinguni. Asubuhi iliyo ya fahari, watakatifu wote tukimlaki Bwana. Ninawaza kutano hilo ajabu litakaloanzia angani juu, mataifa mamia na kwa maelfu wakutana angani juu, jeshi kubwa hakuna hesabu yake, tukimlaki Bwana mawinguni. Asubuhi iliyo ya fahari, watakatifu wote tukimlaki Bwana. Asubuhi hiyo fahari rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu, tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Asubuhi hiyo fahari rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu, tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Furaha kuu ni sote kuwepo pale kwenye kutano hilo la ajabu. Tutafurahi kukutana na hao walolala wataamshwa. Pigania ushindi ni wa haki.
Uwe miongoni mwao washindi. Faraja, amani itatawala tukiketi naye Yesu mkombozi wetu. Furaha kuu ni sote kuwepo pale kwenye kutano hilo la ajabu. Tutafurahi kukutana na hao walolala wataamshwa. Pigania ushindi ni wa hakika, uwe miongoni mwao washindi. Faraja, amani itatawala tukiketi naye Yesu mkombozi wetu. Asubuhi hiyo furahi rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu. Tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Asubuhi hiyo furahi rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu. Tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Asubuhi hiyo furahi rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu. Tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Bwana, nimesikia habari zako toka pande zote za dunia. Umenichagua kubeba ujumbe, nimesikia wito. Umegusa kinywa changu, nikabomoe kuta zilizojengwa vibaya na Ibilisi. Bwana, nimesikia habari zako toka pande zote za dunia. Umenichagua kubeba ujumbe, nimesikia wito. Umegusa kinywa changu, nikabomoe kuta zilizojengwa vibaya na Ibilisi. Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa na Ibilisi, nitazijenga upya tena. Bwana ameweka maneno yake kwenye kinywa changu, sitaogopa. Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa vibaya na Ibilisi. Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa na Ibilisi, nitazijenga upya tena. Bwana ameweka maneno yake kwenye kinywa changu, sitaogopa. Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa vibaya na Ibilisi. Bwana, nimekubali wito wako, nitaenda kila pande. Neno lako na likadumu moyoni mwangu, nikazijenge upya tena kuta zilizoharibiwa na mwovu, maana umegusa kinywa changu, nikajenge Yerusalemu. Bwana, nimekubali wito wako, nitaenda kila pande. Neno lako na likadumu moyoni mwangu, nikazijenge upya tena kuta zilizoharibiwa na mwovu, maana Na umegusa kinywa changu nikajenge Yerusalemu. Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa na Ibilisi, nitazijenga upya tena. Bwana ameweka maneno yake kwenye kinywa changu, sitaogopa. Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa vibaya na Ibilisi. Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa na Ibilisi, nitazijenga upya tena. Bwana ameweka maneno yake kwenye kinywa changu, sitaogopa. Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa vibaya na Ibilisi. Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa na Ibilisi, nitazijenga upya tena. Bwana ameweka maneno yake kwenye kinywa changu, sitaogopa. Nitaenda kubomoa kuta zilizojengwa vibaya na Ibilisi.
Kuna uzoefu unaofahamika huko shuleni. Mwalimu hujitahidi sana kufundisha kila kitu kabla ya mtihani. Hutoa mifano mingi, hutoa maswali kadhaa, huuliza na kutoa majibu yake. Uzoefu unaeleza kwamba muda wa mtihani unapofika, mwalimu wa somo hukaa kimya kimya kimya, akitaka ukumbuke yale aliyofundisha na mifano aliyotoa, ukasema umeelewa. Uzoefu unaeleza kwamba mwalimu wetu Yesu Kristo pia wakati fulani hukaa kimya kimya kimya, akitaka ukumbuke yale aliyofundisha na mifano aliyotoa, ukasema umeelewa. Mwalimu hunyamaza wakati wa mtihani, mwalimu hutulia wakati wa majaribu. Usishangae anapokaa kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Sio kwamba haoni kile unachopitia, sio kwamba hajui uzito wa majaribu. Usishangae kwa nini yuko kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Uelewa anaopima ni imani yako kwake, ishikilie, uthibitishe ulimwelewa. Usitishwe na ukimya wake, ni kawaida kwa mwalimu kunyamaza wakati wa mtihani. Mwalimu hunyamaza wakati wa mtihani, mwalimu hutulia wakati wa majaribu. Usishangae anapokaa kimya katika jaribu lako, yuko kimya, anapima uelewa. Sio kwamba haoni kile unachopitia, Sio kwamba hajui uzito wa majaribu. Usishangae kwa nini yuko kimya. Katika jaribu lako yuko kimya, anapima uelewa. Yuko kimya, anapima uelewa. Yuko kimya, anapima uelewa.
Dunia leo inahubiri, tumefika wakati wa mwisho. Miujiza gani tunaisubiri? Tutubu dhambi. Ole wako ewe Betsaida, ole wako Korazini, mmefanya mioyo yenu kuwa migumu. Dunia leo inahubiri, tumefika wakati wa mwisho. Miujiza gani tunaisubiri? Tutubu dhambi. Ole wako ewe Betsaida, ole wako Korazini, mmefanya mioyo yenu kuwa migumu. Miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika kule Tiro na Sidoni, watu wengi sana wangetubu dhambi na kuacha njia ovu. Ole, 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 ole kwa Betsaida, Korazini, siku ya hukumu yaja. Miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika kule Tiro na Sidoni, watu wengi sana wangetubu dhambi na kuacha njia ovu. Ole, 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 ole kwa Betsaida, Korazini, siku ya hukumu yaja. Dhambi za siku hizi za mwisho zaidi ya siku za Sodoma, itakuwa rahisi kwa Wasodoma kustahimili adhabu siku ile ya mwisho, hukumu ikitolewa. Ole kwa dunia, hukumu inakuja. Dhambi za siku hizi za mwisho zaidi ya siku za Sodoma, itakuwa rahisi kwa Wasodoma kustahimili adhabu siku ile ya mwisho, hukumu ikitolewa. Ole kwa dunia, hukumu inakuja. Miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika kule Tiro na Sidoni, watu wengi sana wangetubu dhambi na kuacha njia ovu. Ole, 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 ole kwa Betsaida, Korazini, siku ya hukumu yaja. Miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika kule Tiro na Sidoni, watu wengi sana wangetubu dhambi na kuacha njia ovu. Ole, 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 ole kwa Betsaida, Korazini, siku ya hukumu yaja. Miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika kule Tiro na Sidoni, watu wengi sana wangetubu dhambi na kuacha njia ovu. Ole, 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 ole kwa Betsaida, Korazini, siku ya hukumu Yaja. Siku hiyo watakatifu wa Bwana wataponyakuliwa, siku ya fahari kuu, Yesu akirudi. Toka huko na kule, makundi makundi ya watakatifu, mitume, je, wewe utakuwepo? Siku hiyo watakatifu wa Bwana wataponyakuliwa, siku ya fahari kuu, Yesu akirudi. Toka huko na kule, makundi makundi ya watakatifu, mitume, je, wewe utakuwepo? Watapokelewa, pokelewa langoni mwa Yerusalemu, takuwa ni shangwe kuingia jijini, ni shangwe, shangwe kuu tukiingia kule Yerusalemu nyumbani wao washindi wa dhambi. Watapokelewa, pokelewa langoni mwa Yerusalemu, takuwa ni shangwe kuingia jijini, ni shangwe, shangwe kuu tukiingia kule Yerusalemu nyumbani wao washindi wa dhambi. Itakuwa faraja kwa wateule watakapoliona pambazuko la fahari, Yesu ndiye nuru. Sikia parapanda za walinzi kwenye kuta za Sayuni, rafiki, tuihame dunia. Itakuwa faraja kwa wateule watakapoliona pambazuko la fahari, Yesu ndiye nuru. Sikia parapanda za walinzi kwenye kuta za Sayuni, rafiki, tuihame dunia. Watapokelewa, pokelewa langoni mwa Yerusalemu, takuwa ni shangwe kuingia jijini, ni shangwe, shangwe kuu tukiingia kule Yerusalemu nyumbani wao washindi wa dhambi. Watapokelewa, pokelewa langoni mwa Yerusalemu, takuwa ni shangwe kuingia jijini, ni shangwe, shangwe kuu tukiingia kule Yerusalemu nyumbani wao washindi wa dhambi. Watapokelewa, pokelewa langoni mwa Yerusalemu, takuwa ni shangwe kuingia jijini, ni shangwe, shangwe kuu tukiingia Kule Yerusalemu nyumbani kwa washindi wa dhambi.